Ladies and gentlemen, katika uwanja wa Nyayo Stadium, mahala ambapo mazishi ya kitaifa state funeral ya aliyekuwa waziri mkuu kiongozi wa chama cha ODM Baba Raila Odinga yalikuwa yanafanyika, aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliyekuwa rais sasa Uhuru Kenyatta ameweza kung'aa kumshinda William Ruto. Uhuru Kenyatta has outshined the sitting president William Ruto. Ninakuomba uweze kusikiliza hili. Sikiliza kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ametajwa kuzungumza.
Asanteni sana, asanteni sana. Mama Ida Odinga, Rosemary, oh my goodness. Asante sana, nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana. Asanteni, asanteni. Nianze tena niseme Mama Ida Odinga, Rosemary.
Hata kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alipokuwa anaendelea kutoa ujumbe wake wa kumuaga waziri mkuu Raila Odinga, wananchi walikuwa wanamshirikia. Ila William Ruto alipokuwa anazungumza au alipotajwa kuingia jukwani ili kuweza kutoa ujumbe wake wa kumuaga Raila Odinga, wananchi walinyamaza. Meaning Uhuru outshined the sitting president.
Fellow citizens, friends of Kenya from across the world, distinguished guests, ladies and gentlemen, every once in a generation, there comes a leader whose impact transcends their moment, whose courage inspires change, and whose vision shapes destinies.
But ladies and gentlemen, why do you think former President Uhuru Kenyatta has outshined the sitting president William Ruto in Nyayo Stadium? Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia, kwa sababu macho yangu ni kuweza kutazama kila kitu ambacho kinaendelea ili niweze kuwapasha. Kabla tujaweza kuangazia hilo, naomba uweze kuchukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapige subscription, ulike video, na vile vile unaweza ukashare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Hiyo ndio njia moja unaweza ukapromote hichi kituo. Karibu tusonge mbele. Ni kwa nini Uhuru Kenyatta aliweza kumfunika William Ruto kwa kushangiliwa katika uwanja wa Nyayo? Mbona Uhuru Kenyatta aliweza kung'aa zaidi kumshinda William Ruto? Number 1, na hichi ni kitu ambacho unapaswa kujua. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa wanapendana kama rafiki wa chanda na pete. Kama unakumbuka vizuri, Uhuru Kenyatta is the only sitting president who endorsed Raila Odinga as his presidential candidate. Akaweza kusimama na kusema kwamba Wakenya, nimeona mtu ambaye ataweza akaleta maendeleo ni Uhuru Kenyatta. Tumekaa na William Ruto kwa hii miaka yote, nimemsoma, nimemjua. So nyinyi hamjui William Ruto, mimi ndio namjua. Kwa hivyo nimeona mtu ambaye anaweza akapeleka hili taifa mbele ni Raila Odinga. Yale mapenzi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuonyesha Raila Odinga ndio haya ambayo yaliweza kufanya wafuasi wa Raila Odinga wanamshangilia Uhuru Kenyatta kumliko William Ruto. I'm seeing a situation whereby former President Uhuru Kenyatta will play a big role in the upcoming general election. Ninaona kwamba Uhuru Kenyatta huenda akapeana mwelekeo, na pale ambapo Uhuru Kenyatta atapeana mwelekeo, maybe akisema pigia huyu, wananchi huenda wakafuata hapo. Kwa sababu gani? Bado yuko na ushawishi. Hata eneo la Nyanza, mahala ambapo Raila Odinga anatoka, huenda Uhuru Kenyatta akapeana mwelekeo, jinsi ambavyo nimeweza kuona wanamshangilia. Uhuru Kenyatta alikuwa anampenda Raila Odinga kwa mapenzi yake yote, na hilo lilionekana. There is no sitting president mwenye ameweza kuendorse Raila Odinga kugombea kiti cha urais. Niambie ni nani? Kuna wenye wataweza kuniambia ati William Ruto walikuwa wanaonekana na Raila Odinga wakitembea. William Ruto alikuwa anatembea na Raila Odinga akitaka aweze kumsapoti 2027. Na wala sio tu kwamba alikuwa anampenda Raila Odinga, alikuwa anampenda Raila Odinga na kipindi cha kura ambazo ziliweza kupita alikuwa anamtusi yeye ni mganga. Alikuwa anampenda na kipindi cha kampeni alikuwa anamuita mganga. Hamna, Uhuru Kenyatta alikuwa anampenda Raila Odinga kwa mapenzi yake yote, na ndio maana unaona anashangiliwa. Namba 2, Uhuru Kenyatta hakutesa wananchi jinsi ambavyo the sitting president William Ruto ameweza kuwatesa wananchi. Hapo kama unakataa, shauri yako. Angalia, Uhuru Kenyatta hakuongezea wananchi ushuru. Uhuru Kenyatta hakuagiza maafisa wa polisi kuwamiminia wananchi risasi, eti ukipata mwananchi piga yeye risasi kwa mguu. Uhuru Kenyatta serikali yake ilikuwa na mpangilio wa kufanyia wananchi kazi. Serikali yake ukiangalia in terms of services, huduma, mawaziri walikuwa ni wachapakazi. Katika hii serikali ya Bwana Ruto, mawaziri ni kiburi tu, akina Aden Duale. Pesa zinapotea jinsi ambavyo wanataka. Wanatumia pesa za mwananchi kuwakusanya wananchi, kuwapeleka State House waende kuimba two term. Wanatumia pesa za mwananchi kupiga kampeni, mfano hii mambo ya economic empowerment. Mwananchi hawezi akafurahia mambo kama hayo. Uhuru Kenyatta hakuwatesa wananchi jinsi ambavyo William Ruto anawatesa wananchi. That is number 2. Number 3. Unaona juzi William Ruto baada ya kusikia taarifa za Raila Odinga amekufa, aliweza kutia sahihi miswada 8 ya kuwakandamiza wananchi. Kama Raila Odinga angekuwa hai hangesign, lakini akatime Raila Odinga ameaga dunia akatia sahihi miswada kama vile number 1, mwananchi Mtu kama content creators kama sisi tukiweka content ambayo serikali haitaki, wanaweza wakafuta, wanaweza wakafunga mtandao wako wa kijamii. Wanataka uweze kulipia mashamba yako tax. Mambo kama hayo hayajaweza kuwafurahisha wananchi, and that is the reason as to why Uhuru Kenyatta outshined William Ruto. Number 4, most of these youths hawana kazi, na William Ruto aliweza kuahidi kwamba atawapea kazi. At least Uhuru Kenyatta aliweza kuleta mambo ya kazi mitaani, ikashikilia wananchi. Uchumi wake ulikuwa bora, biashara zilikuwa zinakuwa. Lakini katika utawala wa Mheshimiwa Ruto, biashara zimekufa, biashara zimefungwa, vijana ambao waliweza kuahidiwa kwamba watapewa kazi hawajaweza kupewa. Ulikuwa unataka waweze kumshangilia na kazi ambazo aliweza kuambia kwamba atawapea hajaweza kuwapea. Number 5. Namba ngapi mpenzi mtazamaji? Number 5. Utawala wa Rais Ruto unatumia vibaya pesa za wananchi, corruption. Hayo mambo yamefanya wananchi wanamchukia. Number 6. Mnakumbuka vema kabisa William Ruto aliweza kupiga kampeni kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio walikuwa wabaya, walikuwa wameungana kuunda serikali ya handshake wakaiba. Lakini at least Wakenya wameweza kugundua kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta serikali ilikuwa sawa, wananchi walikuwa wanamudu kununua kitu, walikuwa na kazi. Lakini serikali, okay, kile kipindi cha kampeni wananchi wakaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga they are dynasties, wameweza kuungana ili kumaliza Kenya. Lakini sasa William Ruto yeye baada ya kuunda serikali ameweza kuleta those dynasties kwa serikali. Wananchi wamegundua kwamba William Ruto ni mkora, alitumia ukora kuingia mamlakani na ndio maana hawakuwa wanamshangilia. Wazo lako ni lipi?